Jambo mtazamaji, na karibu tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya, na ni kipindi cha Siri ya Ushindi. Jina langu ni Catherine Yameino Ontita. Nashukuru Mungu sana sababu najua unatutegea pale huko kwako, unatuona. Na hata sisi huwa tunakuona tu. Tunashukuru Mungu kwa ajili yako. Tumebarikiwa sana katika hiki kipindi kupata wageni mashuhuri, wageni ambao pengine hawapatikani sana kwa gazeti, hawapatikani sana kwa TV zingine, lakini hapa Hope Channel Kenya tunashukuru sababu hao ni wageni mashuhuri na wa muhimu sana katika vipindi vyetu. Leo tumetembelewa na mgeni. Huyu ni mgeni sana, hata ameniambia kwamba tangu atoke pale gerezani hajakaa kwa muda mrefu. Anaitwa Joseph Miring'o Thuo. Joseph, karibu sana.
Asante.
Tunashukuru Mungu amekuleta leo katika studio. Hebu niambie kidogo tu maisha yako ya utotoni. Ulizaliwa wapi, ukakulia wapi?
Nimezaliwa Wemba, huko Thika Mtumbiri. Nikalelewa Thika town. Nikasoma hapo Mugumoini hapo Thika. Na wakati nilizaliwa hapo nikaelekea tukanunua shamba huko Keno, County Murang'a. Huko ndio nyumbani. Nikafanya kazi ya mechanic tukiwa na baba yangu. Nikatoka hapo nikakuja Githurai 1990. Nikakuja Githurai nikaanza kukaa huko, nikawa nafanya fanya biashara.
Kwa hivyo wewe ni trained mechanic.
Pia
Baba yako alikuwa anafanya hiyo kazi?
Alikuwa anafanya hiyo kazi.
Mlikuwa wangapi kwa familia yenu?
Tuko wanne.
Na wewe ni mtoto wa?
Wa pili.
Mtoto wa pili. Okay. Sasa ulizaliwa town?
Nilizaliwa Huko Del Monte, Wemba.
huko Thika. Okay. Baba alikuwa anafanya kazi pale.
Wakati hiyo alikuwa anafanya kazi hapo. Na wakati aliweza kutoka kuweza kujisimamisha kuweka kazi yake, tukawa tumetoka huko, tukawa tuko hapo town.
Wakati huu ulikuwa unaenda kanisa yoyote?
Nilikuwa naenda Catholic.
Okay.
Pamoja na baba yangu.
Ulikuwa Mkristo?
Nilikuwa Mkristo.
Sasa ukakuja Githurai.
Nikakuja Githurai.
Ukiwa mechanic.
Nikiwa si kuanza kazi ya mechanic. Niliwachana na kazi ya mechanic kwa sababu ni venye tu niliona niende nianze kujijaribu kujisaidia kivyangu, niwache kuangalia baba yangu. Nikaanza
sasa ukaanza kufanya biashara
kidogo kidogo ya hoteli. Na ikawa imeanza kunawili. Ndiposa sasa nikakuja nikashikwa 99.
1999. Ulikuwa na umri gani ukishikwa?
Nilikuwa ni 25.
25 years. Ulikuwa kijana wa miaka mizuri sana. Unaweza kutuambia ni nini hasa kilikufanya ukashikwa?
Niliamka vizuri sana na nilikuwa nabaka na bibi, nilikuwa na mtoto mmoja, ambapo mimi nilitoka nyumbani. Na wakati niliweza kutoka nyumbani nikaenda mpaka kwa stage na nikaenda nikaingia kazini kwangu. Wakati niliingia kazini hapo kwangu nilikuwa navuta sigara. Ni kwa sababu hapo sikuwa na kazi karibu, hakukuwa na sigara karibu. Nikatoka hapo niende kaenda pale kwa barabara kununua sigara. Wakati nilinunua sigara nikakuja kama nimerudi kwa kazi. Wakati niliingia tu na ikawa iko mmoja rafiki yangu amenifuata nyuma, sikuwa namuona. Amekuja tu akaingia mahali nimeingia. Akaniambia fanya hivi, nifungulie pool tucheze.
Ulikuwa na pool pale?
Nilikuwa na pia na pool. Alafu yeye mwenyewe akawa amefuatwa na maaskari nyuma. Mimi sikuwa na habari. Wakati amefuatwa, wakati tunaenda kufungua pool, tukashikwa. Akashikwa. Nikaambiwa niende nikaandike statement. Sasa kwenda kuandika statement, ikawa wakati tulifika, complainant ule alikuwa na complain aliweza kuja mwendo wa saa 9 hivi. Ilikuwa ni mwendo wa saa 4 na alikuja saa 9.
Na alikuwa na anasema amekosewa vipi?
Alikuwa ameibiwa for 140,000 hapo kwa stage,
Okay.
ambapo pia hiyo pesa wale sasa hata waliiba, saa hii ndio nawajua. Sikuwa nawajua wakati hiyo. Sikuwa nawajua, lakini saa hii nawajua. Hata asubuhi hii kitabu nipande gari, hata mmoja tumekuja na yeye kwa gari moja, lakini hakuniona. Na nilimuona akiingia kwa sababu ni basi, akaingia na akaenda na nyuma. Na wakati sasa tuliweza kufika Kasarani, yeye na akakuja. Alikuja safari ya kwanza wakiwa na ule askari alikuwa ni mchunguzi wa hiyo kesi. Na wakati alikuwa anakuja anamuuliza ule unamjua? Anasema simjui. Mara ya tatu akasema ananijua. Niliweza kukasirika.
Na ulijipeleka polisi hata hivyo? Ukaenda kuandikisha statement.
Kuandika statement.
Lakini hata huko unajua ilikuwa juu ya nini?
Hata sijui statement inaandika ya nini. Lakini tuliingia mpaka kwa police station ndani kwa ofisi. Lakini swali ile kitu ilifanya huyo askari akaweza kunisingizia hii kitendo, aliniambia niandike majina ya wale watu wanakujaga hapo kwangu. Nikamuuliza ama yeye anaweza kuwa ako na biashara. Anaitwa John Mburu. Siwezi sahau na yeye. Na wakati aliweza kuwa yeye akaniuliza ati wewe majina ya wale watu wanafanya kazi kwako, wanakujaga hapo kwako. Nikamwambia wewe unaweza kuwa na biashara popote. Akaniambia bibi yake ako na duka. Nikamwambia fanya hivi, nenda umuulize wale watu waliuzia leo, si jana, saa hii kutoka asubuhi mpaka jioni, akupatie majina. Akikupea hata mimi nitaweza kupatia wale watu wanakujaga kwangu na ile kazi wanafanya. Hivyo nataka nikuambie. Aliniambia nitoke. Na hapo sasa ndio complain wakati alikuja, ndio maana akamshawishi, kwa sababu alikuwa naona naweza kuwa na pesa, naweza lipa huyo mzee ndio apate mahali ya kukula. Sasa hapo ndio waliweza kustaki. Wakati tukiwa na huyo tulikataa hata kuingia ndani, wakaita OCS. OCS kwa sababu pia mimi alikuwa ananijua, alipiga huyo rafiki yangu sana. Ndipo sasa tukaenda tukakaa hapo siku tatu.
Yaani hivyo hukurudi kufunga biashara? Hata hukuaga mke wako umwambie sasa uko wapi?
Hiyo nafasi hiyo upewi. Tukaenda tukapelekwa kotini. Kupelekwa kotini, tukaenda tukasomewa robbery with violence 296 capital offense. Kaambiwa ukipatwa na hatia hukumu yake ni kifo. Na tuliweza kuenda tukafanya kesi, tukahukumiwa kufa.
Sasa ukatolewa pale Kasarani, ukapelekwa wapi?
Kotini.
Hivyo sasa hiyo kesi yako ikaenda haraka hivyo.
Tulienda hivyo siku tatu kotini, na ikafika wakati ya kufanya kesi.
Sasa ukifanya kesi
Sasa kitu ya kwanza nilipelekwa koti namba 3 Makadara, ilikuwa na Honorable Omindi huyu wa TSC, anafanya hiyo kazi ya kuchunguza majaji. Ndiye nilikuwa naye, Na pia naweza mlaumu kwa sababu wakati complainant alisema anijui mbele yake, alimfukuza akamwambia atoke. Wakati alimfukuza, prosecutor akiwa hapo akamwambia akae chini. Sasa hapo nilishangaa, prosecutor ako na mamlaka kulisida judge kwa sababu yeye alimfukuza na akaenda. Wakati hiyo sikurudi hiyo koti tena, nikabadilishwa koti, nikapelekwa koti namba 2. Hapo sasa ndio nilikuja nikafanya kesi, tukahukumiwa, tukaenda tukarudi tena retrial, tukahukumiwa tena kifo tena 05. Hatukukosa kurudi tena, tukarudi tena kotini tena, tukarudi retrial, lakini Mungu akawa ametusaidia tukapata kifungo ya miaka 7.
Kwa hivyo sasa mulifungwa na yule rafiki yako.
Tulifungwa na yeye.
Siku yako ya kwanza sasa, I mean, wakati uliambiwa sasa kwamba umefungwa kifo, yani umehukumiwa kifo, ni nini iliendelea kwa mawazo yako?
Kitu ya kwanza mtu anasikiaga ni kama maisha imefika mwisho, lakini wakati utafika huko, ukipata wenzako wanakuambia hiyo tutaenda nyumbani, wanakupea hope. Lakini unakuta sasa wale wanakuwa na challenge sana ni wazazi, kwa sababu wazazi hukuja wanagonjeka kwa sababu ya kufikiria maneno ya watoto wao, wanakuwa yani maugonjwa inaanza kutoka kwa mwili. Unajua maugonjwa inakuwa kwa mwili ni kutoka tu chakula imetoka. Sasa inaanza kutoka mpaka wanakuja wanafariki.
Sasa ukiwa pale mke wako alikutembelea?
Alinitembelea nikiwa rumanda, lakini wakati kutoka nifungwe hata wa leo sijawahi muona.
Hata hujui alienda wapi?
Hata sijui ako wapi.
Na wazazi wako walichukulia haya mambo aje? Sababu walijua kweli wewe hukuwa mwizi.
Kulingana na mimi nikichunguza na nikiangalia, hiyo hiyo tu ndio imefanya wazazi wangu kufa, kwa sababu baba yangu alishikwa na high blood pressure, mama yangu hata wiki aligonjeka wiki 2 tu. Unaona? Na unaona wakati nilihukumiwa, nikifika jela alikuwa huko tayari amefika kabla sijafika. Na anataka kuniona, nao maaskari wanakataa. Na akawa ni lazima anione, na kweli tulionana, kwa sababu alisema kabla hamjamuua wacha niongee na yeye. Yeye alikuwa anajua naenda kukufa tu. Hakuwa anajua ati hiyo si kukufa, ni kusema tu ilisemwa, lakini
Kuna process.
Kuna process baadaye. Hakuwa anajua. Lakini sasa nilikuja 08 nikarudi retrial na nikaweza kufungwa, tukafanya kesi mpaka 2010, nikaweza kufungwa kifungo ya miaka 7.
Sasa walikuja wakagundua kwamba hukufanya haya makosa.
Hiyo kesi wakati tulikuwa tunafanya kesi, huyo magistrate anaitwa, huyo ndio aliweza kuangalia akaona hiyo kesi haikuwa stroke tu vile tulikuwa tunahukumiwa, lakini wakati aliweza kutufunga hiyo muda nilimwambia tuachilia, kwa sababu hiyo si ile hiyo, niko na siku ya kutoka.
At least kulikuwa na matumaini kwamba hiyo miaka itaisha na utatoka.
Mimi hata hiyo ndio nilikuwa ninaomba sana niweze kupata. Wakati sasa niliweza kufungwa hiyo miaka 7, sasa ndio nilianza kuwa makini na kuanza kusikiza mahubiri.
Sasa hii miaka 7 unahesabu ni ile sasa kifungo cha mwisho, sababu hapo sasa ulikuwa umekaa miaka mingine
ni kama mtu ako remand, ni kama mtu ako remand.
Hiyo hakuna tofauti na mtu ako remand. Kwa sababu ukisharudi literally tena inarudi zero. Ni kama vile ulishikwa, ni kama hakuna tofauti na ule mtu ameshikwa leo apelekwe kotini leo, hakuna tofauti na wewe.
Sasa ile miaka mingine yote haihesabiwi.
Hiyo hesabiwa.
Hii ni fresh. Hebu sasa tuambie, ilikuwaje ukakuja kuwa Mkristo? Sababu mara ya mwisho ulikuwa unavuta sigara, lakini kwanza ulipoingia pale gerezani ulijishughulisha na mambo mengine ambayo uliona kama yalikufanya ukajisikia kama uko nyumbani?
Hapana. Hapana. Mimi kutoka sasa wakati tumeweza kufanya kufungwa, nilianza kwenda industry. Wakati nilianza kwenda industry, nikaanza kuangalia tu vile wanashona, nikawa naona hii kushona nguo kukiwa kuzuri. Nikaanza kujifunza pole pole pale Kamiti. Nikapigwa transfer nikaenda Naivasha. Kati nilifika Naivasha tena nikarudi tu pale pale. Hapo sasa Naivasha ndipo nilianza kusikiza mahubiri ya Waadventista. Nikawa sasa naanza kutofautisha. Nikawa sasa naangalia vile iko, na nikawa nashindwa, sijawahi ona mtu anapewa nafasi ya kuuliza swali. Sasa hapo ndio nikaanza kuona hapa unauliza swali huenda kuna ukweli fulani.
Kwa hivyo yale makanisa ulikuwa umezoea kuhudhuria, mlikuwa mnahubiriwa tu. Lakini hapa ukagundua kwamba
Vile umeambiwa tu, lakini ukiwa hata bado hujaelewa unaridhika hivyo tu. Lakini nikaangalia nikaona hapa kuna ulizwa swali, pia mimi hebu niangalie kama naweza. Nikaanza kuendaga tu pole pole, nikisikiza tu, naendaga tu, na hata nakaa mbali nasikiza tu. Lakini tena nikapigwa transfer, nikaitwa na appeal, nikarudi Kamiti. Sasa ilikuwa imepangiwa nipatiswe huko
Naivasha.
Naivasha, nikakuja Kamiti. Sasa badala ya kupatiswa huko tena nikakuja Kamiti. Kukuja Kamiti nikawa tena naendelea tu kufuatilia tu pole pole. Ikawa bado 014 wakati kulikuja furugu furugu, tena transfer ikatokea tena. Nikapelekwa Nairobi West. Nairobi West tulienda hapo mwezi wa pili, tarehe 7 014, na bado nikawa naendelea. Sasa hata kwa kanisa siingii, sikuwa naingia. Ikawa imefika wakati ya makambi, iko fomu inawekwa pale karibu jikoni hapo, nikiwa nimekaa hapo tu nasikiza, ikanifuruta tu ndani, kwa sababu ilikuwa ni wakati ya makambi. Sasa nikafurahishwa na maswali, na iko mahali alikuwa amesema na nikasikia sijaielewa, pia mimi nikaingia na nikauliza ile swali na nikapata jibu. Ndiposa sasa mwisho wa makambi Sabbath nikabatizwa.
Yaani wewe ulikuwa umekaa nje tu, hata hutaki kuingia.
Hata sitaki kuingia,
Lakini ile nafasi ya kujiulizia swali ambalo unaona kama unahitaji lifafanuliwe.
nifafanuliwe.
Na hivyo ukafanya uamuzi wako.
Nikaenda nikahudhuria hiyo makambi mpaka ikaisha. Ikaisha. Ilikuwa na mwenye alikuwa amenifuruta sana hapo, anaitwa Kimani, ni mwana Sabato, na I think pia nitamleta.
Amen. Naye ametoka.
Na ametoka, alitoka 015. Tumesurvive naye sana. Yeye ni fundi kama mimi.
Tutachukua muda kidogo tu tukunywe maji. Tukirudi ndugu yetu atatueleza zaidi kidogo tu vile maisha ya gerezani yalikuwa Na tofauti gani aliona sasa wakati amejitoa kwa Yesu kuliko yale maisha ya mbeleni ambayo hakuwa na matumaini. Alikuwa anaishi tu akingoja tu siku yake ya kufa ama ya kutoka. Usiende mbali. Karibu tena ndugu wangu pale nyumbani, ndugu dada, popote pale ulipo, karibu tena kwenye kipindi cha Siri ya Ushindi. Tumekaribisha mgeni wetu hapo awali, jina lake ni Joseph Miringo Thuo. Joseph alikuwa amefungwa kifungo cha kifo, yaani alikuwa amehukumiwa kifo, lakini vile mambo yanaendelea kubadilika pale mahakama, mwishowe kesi yake ikakuwa ni ya kufungwa miaka 7 na ametoka. Na aliniambia hapo awali kwamba alikuwa amekaa gerezani kwa miaka 18. Yaani hebu fikiria, ukazaa mtoto akaenda shule na akamaliza, hata pengine akaingia chuo kikuu. Joseph yeye alikuwa pale ndani tu, lakini kwa neema ya Mungu alitoka. Sio vile aliingia akivuta sigara na kuwa na marafiki ambao pengine walikuwa na shida mbalimbali, lakini akarudi akiwa amekuwa kiumbe kipya, mwanasabato, tena fundi mashuhuri. Ananiambia yeye ni fundi wa grade 1. Ikiwa unataka kushonewa nguo nakwambia nione, nione Joseph ako hapa, cherehani haitakosa na utafurahia hiyo nguo yako. Mambo mengi ananiambia, viti vya gari anajua kubadilisha covers, viti kama hivi ambavyo tumekalia hapa anaweza kutengeneza. Kwa hivyo usiwe na woga, utuone hapa Hope Channel. Sasa Joseph, karibu tena kwenye kipindi.
Yes.
Sasa tulipoenda break, uliniambia kwamba ulivutiwa na masomo ya Waadventista wa Sabato hadi ukafanya uamuzi ukabatizwa.
Ndio.
Lakini najua pia ulikuwa na marafiki pale ambao hawakuwa wa Sabato. Uliendeleaje na urafiki kati yako na wao?
Sasa ikawa iko na challenge kwa sababu wanasema wewe tu umechukua Biblia, lakini wakati utakapotoka utaitupa pale kwa barabara. Nikawaambia huenda, lakini yote Mungu anayajua. Na wakati niliendelea, nikaendelea, nikawa tu nimenyamaza, sihubiri, sifanyi kitu yoyote. Nikakaa, nikakaa, sijawahi hubiri, lakini kwa kanisa nafanya service zile ziko. Nikawa nimekuja na nimepangwa kuhubiri, nikahubiri. Tulihubiri wakati huo tukiwa wawili, akahubiri kwanza naye akahubiri. Akafunga kwa mahubiri yake. Alikuwa ni mtu alikuwa amekuja kutuhubiria, na hivyo hivyo tu nikakuja nikachaguliwa nikiwa deacon. Nikafanya kazi ya deacon mpaka mwaka ukaisha. Nikaona vile ile muendeleo kuendelea na kanisa na mpangilio wa kanisa vile ulivyo. Nikawa na majukumu makubwa kwa sababu niliweza kujipigania mpaka nikaweza kupata. Hatukuwa na ofisi. Nikiwa deacon nilihakikisha nimepigania mpaka nikapata ofisi. Na wakati nilikuwa na ofisi, tukapata ofisi, nilifurahia kwa sababu hivyo niliona kazi ya Mungu ndio nimeianza. Na nikaendelea, nikakuja nikaanza kuhubiri. Na nikiwa deacon Watu wa kwanza kupatisa, nilipatisa watu 49. Watu walipatizwa 49. Nikiwa tena kupatiswa tena tukapatisa 17. Na tena nimekuja nilipatisa watu wengi. Watu wakati hiyo nimejaribu mpaka nikapata watu zaidi ya 100 kwa hiyo wakati.
Sasa ukaanza kuwa una ujasiri sana wa kuzungumzia watu juu ya ukweli wa Sabato na kuwahubiria pale cells.
Nakuwa mahali tunalala, nilikuwa nakaa ward 4, lakini hapo sikuwa nahubiri. Wakati nilipelekwa ward 2 nikapata mtu yetu wakati hiyo alikuwa ni mtu mmoja. Alikuwa nakaa hapo ndiye alikuwa anahubiria. Siku moja nikamwambia wacha nihubiri. Na wakati nilisimama na nikahubiri, nilihubiri, na kesho yake kukuja kusimama ni kuhubiri na hubiri, tulisimama tukiwa watu 7.
Amen.
Na tukawa watu wameongezeka. Ikawa sasa nikawa nawaambia kama umesikia nimesema kitu ikawa ni tofauti kwako, niko pale nalala pale, kuja unikute na usiniulize swali isi husiani na Biblia. Uniulize swali ile inahusiana na Biblia, tutaweza kusaidiana. Na kama nitakosa jibu, kesho sitakosa jibu. Nitahakikisha nimepata jibu ya kukujibu.
Kwa hivyo ulikuwa unasoma Biblia sana.
Biblia kusoma, unajua kusema ukweli nyinyi hamsomi Biblia kulingana na vile ninavyojua na vile sasa siku hizo nimekaa hapo nje. Biblia inasomwa jela. Kwa sababu hana muda ingine, hana kitu yote inamsumbua kwa kichwa. Biblia inasomwa jela. Sasa kusoma Biblia nikawa naisoma sana, kwa sababu kila wakati au akiangalia TV, mimi TV si huko, niko kwa Biblia. Sasa isipokuwa ni kuona news, nikiona news nikimaliza kwa Biblia, hakuna kitu ingine naangalia. Na Biblia hatujui, wakati tunaendelea tunaisomaga tunasahau, tunaisoma tunaisahau, ukikuja kusoma naielewa tena kivingine. Hivyo ndivyo niliweza kuangalia, lakini wakawa wananiuliza maswali sana, kwa sababu unakuta mahali nilihubiri kwa njia hii, nikirudi hapo naihubiri kwa njia ingine. Na wakawa wanauliza maswali mingi sana, na nikawa na wajibu kupitia maandiko, kwa sababu hiyo maandiko tu, wakati ananiambia mahali ulisoma mahali fulani fulani, ananileta ananikumbusha mahali nilikuwa nimehubiri, ninajua ni kwa nini aliweza
Kuuliza swali hilo.
kuuliza swali hiyo, kwa sababu alisikia nikiwa nimesema kwa njia ingine, na tena leo hii kwa njia ingine tofauti.
Ameisikia kwa njia nyingine.
Hivyo
Sasa ukakuwa na kazi ya kutosha ya kuhubiria watu.
ya kuhubiria watu
Kwa hivyo muda hata ulianza kuenda mbio sana ukiwa sasa umeingia kanisani.
hata sikujua.
Aha.
Hata sikujua.
Sasa umekaa pale na umetoka. Hata kabla hujatoka, ulikuwa na mawazo gani? Familia wako walikuwa wanakutembelea? Sasa wazazi wamekufa, lakini uko na ndugu na dada. Kuna yule ambaye alikutembelea?
Walikuwa wanatembea. Mpaka ikawa sitaki wanitembelee, nataka wanitembelee wakati tuko na visiting ya ana kwa ana, tunakaa chini kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndio nilikuwa nataka, lakini ya dakika 5 na kuenda hiyo siku nataka.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo hata hamwezi elewana, muda utaonekana kama mmekaa na mahali mlikuwa mnataka kuwa, kama ile kitu mlikuwa mnataka kuongelelea haitafikiana kabla muda ni mfupi.
Muda ni mfupi.
Sasa nilikuwa nataka wakati watakuja asubuhi Wanakuja saa 3 tunakaa mpaka saa 10. Tunakula pamoja. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Walikuwa wanakubaliwa kuja na chakula?
Chakula zilikuwa zinanunuliwa hapo.
Oh, pale ndani. Lakini sasa kila wakati walipokuwa wanakuja wanakupasha habari fulani, kama sasa habari kwamba baba amekufa, mama amekufa, ili ulisikiaje?
Si kama kwingine. Hiyo nilijua kabla sijaenda Nairobi West, na nilijua kwa wakati walikuja kuniambia, waliniambia kwa sababu wakati hiyo walikuja kigafura, hiyo ya dakika kidogo walikuja kigafura. Lakini wakati hiyo nilikuja nikashikwa na asas, ikawa zinanisumbua, kanisumbua, na saa hii hata sijui ziliendaga wapi, hata sijui. Hata sijui, hata saa hii zimesagi hizo dawa, sijui zilienda wapi. Sasa ikawa nimesumbuka sana kusikia naumwa na kaasho sana. Ukienda pale hospitalini dawa hakuna, saa ingine ziko, saa ingine hakuna. Sasa ikawa ni imekuja nimebalance tena. Unajua chakula tena inamata, kwa sababu haitaki kula ile chakula iko na acid. Na wakati hiyo ile challenge ilikuwa ni hiyo ya hizo dawa, na nilikuja nikawa nimezimeza na ikawa inatulia, lakini wakati nilitoka nilimeza siku 2 dawa, sijawahi meza tena.
Umepona?
Hata sijui sasa zilienda wapi.
Hebu sasa tufanye fast forward kidogo. Sasa siku yako ya kutoka ikakaribia na ukajua sasa hivi karibuni utakuwa huru. Ulifanya mikakati gani ulipokuwa unaondoka pale? Ulisikiaje kwa moyo wako?
Kitu ya kwanza ukienda kutoka kwanza mtu anastuka. Unakuwa ni kama umestuka. Kwa sababu mahali unaenda haujui itakuwaje na hujui inaelekea aje. Unajua sasa hapo mahali unaenda ndio unajua ni wapi, lakini hujui saa hii kuna kaaje, haujui. Sasa hiyo ndio inakuwa challenge ya mtu kuelewa mahali naenda nitapata kukiwa aje, na hawa watu naenda kupata kuniona watareact aje. Sasa hiyo ndio inakuwa challenge kwako, na ndio unaona sasa kama mimi venye nilikuwa nimekuambia hapo awali nikakasema, unakuta watu wengine wamekujua, wengine hawajakujua kwa sababu hawakuwa wanafikiria maneno yako hata kidogo wakati huo. Kwa sababu yani wanakuona na walikuwa mwingine hajawahi kuja, kwa sababu kuna wengine wadogo wadogo hivi na wanasikia mtu fulani fulani, kama watu kama hao, pengine mtu amezaliwa amekuwa ni mkubwa, maneno ya shule shule hivi, wakati unaenda kuangalia yeye hajakai kuja. Sasa wakati anasikia ati ni fulani na anasikiaga mahali huko, sasa anaona ai, na alikuwa expect uwe mtu amekonda sana ama mtu amekuwa vingine, lakini anakuja anapata hata pengine uko na afya kumshinda. Lakini ni kwa imani.
Amen.
Ni kwa imani.
Sasa ulipotoka ulielekea nyumbani?
Nilielekea nyumbani. Sikuenda nyumbani direct, nilienda kwa ndugu yangu kwanza. Nikakaa huko siku kama tatu hivi, tatu nne hapo. Alafu sasa nikawa nimetoka.
Sasa Joseph, ulipotoka pale gerezani ukafika hapa nje, maisha yalikuwa vipi? Yaani ulijisikiaje? Sababu najua pale gerezani mara nyingi lazima kuwe na ofisa karibu na wewe. Hivyo ndio nimeambiwa kwamba unapotembea hivi kutakuwa na ofisa fulani anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Sasa ulijikuta ati unajisimamia tu?
Yaani hapo ndio unakuta kitu ya kwanza, ukiwa ufikiri utajipata umefanya maneno ingine mbaya, kwa sababu Umezoea kukontroliwa. Sasa venye unaenda aulizi unaenda wapi, aulizi unafanya nini. Sasa hapo mimi wakati nilitoka nikijua, nilikuwa nimejipanga nikijua hapa mahali naenda kuna majaribu mengi, kuna vituko mingi, na ninaziona zingine kwa TV. Kwa hivyo hapa ni mimi mwenyewe, kauli ile nitachukua, venye nitadecide hivyo ndio nitakaa. Na wakati nilikaa nikaanza kusoma watu vile wamekaa. Nilianza kuangalia watu vile wamekaa na vile wanaishi. Nikaona hapa pia mimi, nikaona ile njia hata mimi nafaa kupitia, kwa sababu nikianza siwezi pitia mahali wanapitia, kwa sababu mtu hapo ndio anapata yake ya kukula. Nikaanza kufikiria vile na mimi nitakavyofanya. Ndiposa sasa watu ya kanisa wakatoka Nairobi West tarehe 2 mwezi huu wakakuja huko, nikapokelewa kanisani na nilipokelewa vizuri na nikafurahia na naendelea na kanisa kawaida. Sijawahi kosa Sabato na Sabato siiwachi, hapana.
Watu wa familia yako walichukulia hilo jambo la kuwa msabato vipi?
Kumekuwa na changamoto kwa sababu wanasema ni tuko na sheria mingi. Nikawaambia hatuna sheria, lakini kuna sheria zile ziko kwa hii kitabu. Lakini hizo sheria wakati tumetoa moja, tumefuja zote. Na kama hizo ndio zitafanya iwe mimi nikiwa mwanasabato itakuwa niko na sheria mingi, wacha iwe, lakini nisipoteze hata moja, kwa sababu wakati inasema ukifuja moja umefuja zote, hauna ukweli, hauna ukweli. Kwa hivyo nikafungua Biblia nikawaambia ni kwa nini mimi niliamua kuwa msabato. Ikawa ni vizuri, alikuwa na kitabu ya King James. Nikamwambia soma Mathayo 28 kuanzia 1, soma Luka 24 1, soma Mathayo, Yohana, soma Marko. Nikamuuliza hiyo Biblia ilikuwa ni yako, kwa hivyo tukisoma hii yangu pia itakuwa iko sawa. Wakati sasa, kwa sababu alikuwa na ya Kiingereza, yeye inaenda direct. Yeye akaona ati wakati namwambia after the Sabbath on Sunday morning first day of the week, nikamuuliza hapo, nikamwambia nyamaza. Sasa hapo wewe umeonaje hiyo unasema kwenda Sabato, Sabato yako ni siku ya kwanza ya wiki? Akaniambia hapo sijaelewa. Nikamwambia soma,
Sasa huyu ni ndugu yako, ni dada yako.
ni dada yangu. Akaniambia niwache kumpiga na Biblia. Nikamwambia sikupigi, wewe ndio umesoma. Sikupigi, wewe ndio umesoma. Na kwa sababu umesoma, mimi sijaandika. Hiyo Biblia umeibeba miaka yako yote. Umeibeba miaka yako yote na unasema umeenda kanisa. Mimi sikupigi na Biblia, lakini ile kitu ningekuomba, huo ukipata wakati
Uisome.
nipigie simu tukuje tusome Biblia na wewe. Sasa yeye hajapiga simu. Hajapiga simu aniambie. Tena nikaenda kwa ndugu yangu, pia yeye anaenda kanisa. Na ni mhubiri. Tukawa tunasoma, anasoma Biblia ya Kikuyu. Na yeye Biblia yake naye inasema Vile vile. Nikamwambia tusome pia hizi zingine kwa sababu sote ni Biblia. Na unajua Kikuyu nayo ukisoma unaweza kosa kuelewa. Kwa sababu mimi hata sijui kusoma Kikuyu. Nikawa wakati tunasoma Biblia na yeye kidogo kidogo, nikawa namuangalia. Unajua nimesoma communication. Nikawa namwangalia. Ukiona mtu mnaongea naye na ameanza kutoa mshipa, unajua anakasirika. Na kukasirika kwake hataki ujue amekasirika. Hataki ujue. Sasa nikawa nimemwambia siku ile utakisikia uko free. Uko free kabisa, hakuna mahali imekushika, hakuna mahali kitu unastahili kuangalia ingine isipokuwa hii Biblia ama kunichukia, ukuje tusome Biblia. Akasema hapana, tusome tu. Nikamwambia hapana, kwa dakika hii wewe enda kwanza ufikirie. Ufikirie vile utakavyokuja tusome hii Biblia vizuri ili tuweze kwenda kwa njia moja.
Kwa hivyo sasa wewe umetoka hivi karibuni na umeanza kushuhudia na kueleza ndugu na dada yale mambo ambayo ni tofauti na vile wanavyoyaelewa.
Ni kweli.
Na umeshika neno la Mungu na uko kanisani.
Ni kweli.
Sasa unapoangalia maisha yako ya usoni, wewe ni fundi. Sasa hizi umepata kitu unafanya?
Sijapata.
Unaona hayo maisha yako yakiwaje?
Ni magumu kwa dakika hii kwa sababu sasa nilikopolewa kwa nyumba na kanisa, na hiyo nyumba sasa inataka kulipwa Januari. Ni ngumu kwa sababu hao waliniambia niangalie vile nitakavyokaa. Najua kazi hakuna, niko na changamoto hiyo. Sasa najaribu tu vile nitakavyoweza ili niweze, na niujue hapo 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 nilikomboa hiyo nyumba. Nikipata tu mashini tu hivi, mashini najua ile ya miguu sijazoea. Nimezoea ile ya stima. Na ile ya stima, shati mpya, msati mzuri, naweza shona hata 15 kwa siku. Lakini sasa hata trouser naweza shona mingi. Nikiwa na hiyo inakuwa ni challenge kwangu kwa sababu ile mashini nimepata hiyo mashini ya miguu sijaizoea.
Hujaizoea.
Niko na shida tena ya magoti. Hii magoti yangu ilikuwa kwanza nifanywe operation tarehe 27 hiyo mwezi wa 11, nikairukisha kwa sababu kama ningefanya operation bado sijasimama, singe nini ningerudi nyuma tena kidogo. Kwa sababu tena hospitali sina kadi ya HNF. Sasa ingekuwa ni challenge kwangu, kwanza nikasimamisha. Nikapewa DT ingine.
Lakini unaamini kuwa Mungu anaweza kufanya miujiza?
Mungu anaweza.
Sababu bado unamshikilia tu.
Namshikilia. Na maombi ile nayoomba. Naamini itabadilika.
Mambo yatabadilika.
Mambo yatabadilika yawe mengine.
Sasa tunapoendelea kumalizia, ningependa kuuliza Joseph. Umetoka pale gerezani. Na sasa uko raia vile huwa ninaambiwa mnasema. Ni nini hasa ungependa kuona wale ambao wako nje kama wewe na mimi tufanye ili tusaidie ndugu na dada ambao bado wako pale gerezani? Hitaji kubwa kwa wale watu ni gani?
Wale watu wako gerezani. Wale watu ile shida wako nao ni moja. Ile shida hawa watu, kuna watu hawaoni, watu wao hawana uwezo. Sasa mtu anakuwa anaenda kibarua ili alishe watoto yake. Ule mtu apati sabuni, apati tishu, apati dawa ya meno. Anataka kaslippers ya kukanyangia. Huyo mtu ana. Na ile mahitaji aina hiyo, hitaji kwanza kubwa, hata wacha mahali ya kukanya. Mtu anaweza kanyanga mguu.
Lakini sabuni ya kuoga, sabuni ya kuoga huyo mtu awe anapata.
Mm.
Hiyo ni kitu muhimu sana kwa mfungwa, sabuni ni muhimu sana.
Mm.
Na ingine ni wakati mtu anatoka gerezani, huyo mtu ako na shida, ametoka gerezani, amekaa kwa muda mrefu, nyumba yake mahali alikuwa anakaa hawezi enda kuitisha vitu.
Mm.
Huyo mtu ako hivyo,
Hana kitu.
hana kitu, venye yako amesimama hivyo. Jela, ukitoka jela wanakusindikisha mpaka kwa gate, wanakuambia uko free, endelea na safari. Na wakati wanakusindikisha mpaka upo kwa gate, ukirudi tena ni trespass. Nasikia?
Mm.
Isipokuwa maelewano yako na wale watu wako wapi ndani, au maaskari wako ndani.
Ndani. Mm.
Lakini huo mtu anafaa kushikwa mkono mpaka apate mahali ya kuishi, kazi, afanye kazi. Kuna watu wanatoka wakiwa na mafunzo mzuri, lakini unakuta hii mafunzo inakuja inapotelea hivyo kwa sababu starting ya kazi hakuna.
Mm.
Saa hii kwa mfano mimi niko venye niko saa hii. Saa hii tarehe 5 inatakikana 5,000
Ya nyumba.
ya nyumba.
Mm.
Sina. Nitarudi kwa kanisa. Nitarudi kwa kanisa niambie tena watu wanichangie pesa zingine.
Hapo ni changamoto.
Challenge inakujia hapo.
Mm.
Ukaniuliza swali. Ukaniuliza ni kwa nini watu wanaendaga tu hivyo. Sasa challenge inakujia hapo.
Watu hata wanapoteza imani.
Kabisa. Kabisa. Kwa sababu huyu mtu ameenda, usipomshika mkono vizuri na uache kama amesimama, yani msingi imesimama, amepata msingi mzuri, huyo mtu haujamsaidia. Lakini akipata msingi mzuri umemsaidia.
Mm.
Kwa nini niseme hivyo? Kunao watu wametoka toka jela, na niliulizaga hata mwalimu yangu hivyo, kamuuliza kwa nini wale watu wanatokaga hapa saa hii hawajai rudi hapa kutuambia vile wanavyoishi? Unaona? Akaniambia wakienda wanaendaga hivyo hata hawapigi simu. Lakini mimi nikakuja nikajua tu shida ile iko ni challenge ya maisha. Challenge ya maisha. Hiyo ndio ile shida kubwa. Kwa sababu hakuna vile mtu ataenda kutafuta kibarua. Anapata kibarua leo ya 200, hiyo amekula amemaliza.
Mm.
Ati leo ni Sabato, aamuke aende Sabato
Na hana chakula nyumbani.
na hana chakula, atatoka nyumbani, atatoka kwa kanisa aende akakule? Hapana. Ataenda kibarua. Ataenda kibarua.
Na hivyo imani inaisha hivyo.
Imani inakuja inaisha hivyo.
Mm.
Akienda ya kwanza, ya pili, ya tatu, amezoea koza kwenda kanisa.
Mm.
Hiyo imani inaenda hivyo, inapotea kabisa. Na finally kwa sababu ya ile stress ile atakuja kujipata kwa pombe.
Mm.
Atajipata kwa pombe. Akisema acha tu nimalize hii stress niende nilale hiyo maini. Akikunywa leo imeisha.
Mm.
Imeisha. Imeisha.
Lakini naamini hutarudi hapo, sababu yule Mungu ambaye alikutetea mpaka akakutoa after 18 years ni yule yule tu, na hata hiyo shida ya mashine Mungu atatatua.
Ah, sirudi hapo. Sirudi hapo. Ni kweli. Ni ule ule tu. Atatatua.
Sasa ndugu Ama dadangu pale nyumbani ambaye umetutazama leo, umeona kilio cha Joseph. Anasema kwanza kuna watu pale ambao hawatembelewi hata kidogo. Kwa hivyo mahitaji yale ya kila siku kama sabuni, kama toilet paper hawana, na wanakutegemea wewe. Hebu angalia kwako, fikiria ni nini wewe unacho ambacho pengine hata hauhitaji na unaweza kubadilisha hicho. Siku hizi kuna mali mali, upate fedha kidogo usaidie watu kama wale. Lakini pia wale ambao wametoka wana changamoto. Kwanza, sio kila mtu atapokelewa kama Joseph. Kuna wengi ambao hata familia wanawakataa, hawataki kuwasikia tena. Kuna wengine wakitoka hawana njia yoyote, vibarua. Kweli Joseph ana ujuzi mwingi wa kushona nguo, lakini bado ni mchanga sana tangu akuwe raia na pesa za kuanzia hata ni shida. Sasa nauliza, wewe unaweza kufanya nini kusaidia watu kama ndugu Joseph na wengine? Nimekuachia hilo, unapotafakari kumbuka kwamba wewe ndiye Mungu ameacha hapa kufanya hiyo kazi. Malaika hatatoka mbinguni kushughulikia watu ukiwa hapo. Na wewe umesema kwamba umemkubali Yesu kama mwokozi wako, unataka kujitoa kusaidia ndugu na dada zako. Naomba kwamba utoe mchango wako kupitia Hope Channel Kenya ili tusaidie ndugu kama Joseph awe na cherehani ambayo itamsaidia na ajishughulishe maisha yake. Hataki kuja kuishi kwako, hataki kuja kuomba chakula, angependa sana kujisimamia. Hata hivyo pia angependa kufanya kazi ya Mungu. Tunashukuru umekuwa pamoja nasi. Mungu akubariki hadi wakati mwingine tutakapoonana tena. Endelea kutazama Hope Channel Kenya hadi wakati huo. Ndugu Joseph, Mungu akubariki sana.
Yes. Amina.
Najua unasema Mwathani akurathime muno.
Ni Amen.
Ni akurathime. Ni Ngai.
Nawe taguo.
Asante sana.
Amen.